Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaanza ushuhuda mpya kabisa wa Jonas Lukuntu Mpala ambaye alikuwa ni wakala wa Shetani. Marafiki wapendwa, tunafuraha kushiriki nanyi sehemu hii kutoka kwa ushuhuda wa Yona ambaye alitumia takribani miaka 25 akimtumikia Shetani. Alichukuliwa na Lusifa kama mtoto wake tangu utotoni na alitumika kwa uaminifu kama Bwana pekee yule aliyemwita katika upendo, yaani Baba, hadi siku ambayo kwa neema ya Mungu alikutana na Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo alimwonea huruma na kumtoa katika minyororo na mateso ya kuzimu, ambapo Shetani bwana wake mkatili tayari alikuwa amemwacha. Ushuhuda huu una sifa kwa upande mmoja wa kuwahakikishia wachawi na washetani wengine kwamba Yesu Kristo yupo tayari kuwasamehe na kuwakomboa wale ambao wanaochagua kutubu kwa uaminifu na unyoofu, na kwa upande mwingine kuimarisha imani na amana ya watoto wa kweli wa Mungu katika Mungu wao mlezi. Nilimtumikia Shetani kwa miaka 25 na nilikuwa mwakilishi wa shahada ya tatu katika fumbo la anga, na nilianza kumtumikia Shetani nikiwa ni miezi 2. Wakati huu anazungumza juu ya miezi 2, unashughulika na vitu vizuri na mtoto. Kwa hivyo sikuchagua kuwa vile nilivyokuwa, lakini kuna watu waovu ambao waliniingiza katika ulimwengu wa kichawi. Nilianza na uchawi, nikabadilika katika uchawi hadi nikapata kibali cha kushiriki katika mikutano yote ya wachawi wote wa Afrika. Tulikuwa tunakutana kwenye jangwa la Kalahari, na pale kulikuwa na pepo wa cheo cha juu Hindu Sankara, ambaye alikuwa na jukumu la kuchukua ripoti za mikutano yote na kuzipeleka kwa Lusifa. Baada ya uchawi nilijiunga na kukamata. Huko nilikuwa na nguvu ya injini ya Tarzani. Baada ya kukamata nilijiunga na uchawi wa Kihindi unaitwa Magic K. Baada ya hapo niliibuka na kukutana na padri ambaye aliniingiza katika aina nyingine ya uchawi inayoitwa uchawi mtakatifu. Uchawi mtakatifu sio kitu kingine zaidi ya uchawi wa Kikatoliki. Kasisi huyu alikuwa Mhispania, alikuwa na kusanyiko la mababa wa Katoliki. Pia alinianzisha kwenye uchawi mweupe. Nilijiunga hata na Armok, amri ya kale na ya kifumbo, Rosae Crucis, pia inajulikana kama agizo la Rosicrucian. Na baada ya hapo niliitwa India, ambako nilikutana na waziri mkuu wa Shetani na pia nilifanya kazi huko. Na baada ya hapo nilisafiri kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa Pandelinium. Huko nilifunga ndoa na mwanamke mzungu anaitwa Helen. Niliishi huko, nilifanya kazi nyingi wa Shetani hadi wakaniita tena India, ambapo nilitakiwa kuleta mapipa 4 yaliyojaa damu ya binadamu, jambo ambalo lilinifanya kufuatia dhabihu nyingi za kibinadamu nilizozitoa. Baadaye nilienda kwenye ulimwengu wa Tartarus, ambapo nilikutana na Lusifa mpendwa. Nilipomwona Lusifa sikuamini kuwa huyo ni Shetani. Ibilisi ni mzuri sana na sijawahi kuona mwanadamu mzuri kama Lusifa. Lakini hayo yote ni muonekano tu, maana kuna uovu tu ndani yake. Nilifanya kazi naye hadi akanipa idhini ya kushiriki katika mikutano yote ambayo alipanga na wafuasi wa Shetani wa ulimwengu wote. Huko tulikutana chini ya maji kwenye makutano ya bahari ya mbili, bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi. Kwenye sehemu yao ya kukutana kuna pembe tatu inayoitwa Bermuda Triangle. Unapoenda chini kabisa kuna hekalu kubwa nyeupe kwa rangi inayoitwa nyumba nyeupe ya Lusifa. Mpendwa, kuna kitu cha kuchekesha ni pale nilipokuwa ninaona baadhi ya watu wanaojiita watu wa Mungu na hata baadhi ya wachungaji wakipiga kelele. Kuna hata baadhi yao hapa Lubumbashi wanaonifahamu. Wanajigeuza wawe wahudumu wa Mungu, lakini kwa kweli wao ni mawakala tu wa Shetani. Wapo wengi sana hapa. Sijapata kibali cha kuwataja watu, lakini fahamu kwamba si wote wanaodai kuwa watumishi wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni kwa ufupi yote niliyoyaona. Nitazungumza nawe kuhusu uchawi wa Kihindi na Bwana mwenyewe katika enzi, na hata niruhusu nikuelezee jinsi nilivyojiunga na ulimwengu wa kiroho nikiwa na umri wa miezi 2.
Na ninajua vizuri kwamba ninapozungumzia kuanzishwa kwangu katika umri wa miezi 2, swali hili linakuja akilini. Mtoto wa miezi 2 anawezaje kuwa mchawi? Mara nyingi mimi humshukuru Yesu kwa sababu ninapoona yote anayonifanyia, hayo yanapita ufahamu wangu. Nilifanya nini kwa shetani ili nistahili hivyo? Nilipata ukombozi tarehe 20 Disemba 2003 na nilikuwa nimekufa. Watu walikuwa tayari wanalia na kujiandaa na maziko yangu, lakini wakati huu nilikuwa nimefungwa na shetani katika ulimwengu wa giza, na ndipo Yesu alipoingilia kati. Bwana Yesu mwenye ufunguo wa mauti na kuzimu alikuja pale nilipokuwa, hakuhitaji hata kuomba ruksa kutoka kwa shetani kuja pale nilipokuwa. Alishuka tu na kuniweka huru. Mimi ambaye tayari nilikuwa nimekufa, mimi ambaye tayari nilikuwa kuzimu, jina lake litukuzwe, amina. Baada ya ugombozi wangu nilihuzunika sana, hasa nilipofanya kumbukumbu yangu ya kibinafsi na kuona yote nilikuwa nimeyafanya, nilijisikia vibaya sana. Lakini katika dhiki yangu, Bwana ambaye ni msaada katika shida alinitembelea kwa Roho Mtakatifu. Mimi si maalum, mimi si wa kipekee. Kuna watu kama mimi walijiunga na ushetani lakini hawakupata fursa ya kutoka humo wakiwa hai. Wengine wakawa wazimu, lakini nimempa Yesu nini ili anitoe? Ni kwa neema ya pekee sana ambayo Bwana alinijalia, ndio maana maisha yangu yote yaliyosalia nitamtumikia Mungu wangu, nitamtumikia hata iweje, nitamtumikia daima. Ni kwa sababu hii kwamba siogopi kutoa ushuhuda huu, kwa sababu ninajua kwamba ninaposhuhudia kuna mkanganyiko katika ulimwengu wa shetani na watu wa Mungu wanawekwa huru. Shetani anafanya kazi hasa kwa ujinga wa watoto wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamiwa kwa kukosa maarifa. Ujinga ni mama wa uharibifu. Sadaka za mwisho wa mwaka kwa Lusifa. Dhabihu nyingi zinazofanywa katika ulimwengu wa giza mwishoni mwa mwaka. Ninakumbuka haya kama mshirikina wa shetani wa zamani, kwa sababu pia nilifanya dhabihu. Jua kwamba kila mwisho wa mwaka wachawi hutoa shukurani kwa Lusifa, wanatoa watu. Na siku hizi hakuna mtu anayeweza kuinua kidole chake na kusema kwamba hakuna mchawi katika familia yake. Sote tuna wachawi katika familia zetu, na mwisho wa mwaka wanatayarisha dhabihu. Nilipokuwa bado kwa shetani, wakati mchawi alitaka kuona Lusifa, alipaswa kutoa dhabihu mbili, dhabihu ya hukumu na dhabihu ya kapeti nyekundu. Nikiwa mwakilishi wa shahada ya tatu katika fumbo la anga, wachawi walikuwa wakinijia ili nikutane wakuweze kukutana na Lusifa, kwa sababu nilipokuwa mshetani, Lusifa alinikataza kumuita Lusifa au shetani, na aliniomba nimuite baba. Nilizoea kumuita baba, na kwa sababu hiyo niliwachukia wazazi wangu wa kunizaa. Nilifikiri kwamba Lusifa alikuwa baba yangu na Maria Magdalene, pepo ambaye ana idara chini ya bahari ya Mediterania, mama yangu. Kwa hivyo kila wakati mchawi alikuja, ningemchukua na kwenda naye kwenye ulimwengu wa Polianum. Kwa hiyo kila wakati mchawi alikuja, ningemchukua na kwenda naye kwenye ulimwengu wa Poliam. Tulifika pale, tuliingia kwenye idara yangu na kukaa karibu na meza ya duara iliyokuwa pale. Kisha nikakaa upande mmoja na yeye upande mwingine, na ningeomba anipe majina matatu na mtu wa familia yake. Na aliponipa, niliita jina hilo mara tatu, na mtu huyu alionekana kwenye meza yangu na mikono yangu ingemuua. Na sehemu ya kwanza nilitengeneza kitabu cheusi ambacho ni kitabu cha hukumu. Katika kitabu hicho niliandika hukumu zote nilizotaka, na hukumu hizi zote ziliamriwa na Lusifa mwenyewe. Na nilipofanya hivyo, hukumu zilikuwa katika kitabu hicho cheusi zikawa kweli katika maisha ya kila mtu ambaye ni wa familia moja na mchawi aliyetaka kuniona. Kuna mambo fulani ambayo watu hupitia na hata hawajibiki nayo, kwa sababu tu mtu wa familia alikuwa ameenda mahali fulani kutafuta maslahi yake mwenyewe na alikuwa akihatarisha familia nzima, na kwa sababu yake familia huanza kuteseka. Na kwa sehemu ya pili ya ngozi nilitengeneza kitabu chekundu ambacho ni kitabu cha utekelezaji.
Nilimwomba mchawi huyu anipe majina ya watu wote wa familia yake, nami nikaziandika kwenye kitabu hicho, na alipohitaji kwenda kumwona shetani, nilimwomba ataje mtu fulani, na alipotaja mtu fulani, ningesahau tu jina lake. Jina linapokatwa, mtu anayehusika hufa katika ulimwengu huu. Mara tu mtu akifa na kuzikwa, mimi hutuma mapepo usiku kwenye makaburi ili kutoa damu kwenye mwili wake. Wakati damu ilikusanywa katika vase, niliweka kwenye kapeti na ikaingia kwenye ngome ya Lusifa. Lusifa alipoiona ile damu, alikunywa na kuridhika, na ni wakati huo tu ambapo wachawi wanaweza kuingia. Yote haya ili tu kumwona Lusifa kupata laana, kwa sababu mbele ya Lusifa kuna laana na kifo tu. Mpendwa, ni kweli isiyosemekana kutafuta kifo na laana. Wachawi wako tayari kufanya lolote. Wanatoka wote wanaofaulu kufanya dhabihu kubwa kwa ajili ya bwana wao Shetani. Walakini Wakristo kuingia katika uwepo wa Mungu ambako kuna uzima na baraka, wako tayari kwa chochote. Hawana uwezo wa kutoa chochote kwa Mungu wao. Hawawezi hata kutoa dhabihu ndogo zaidi kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wao. Hawako serious hata kidogo. Ujue wachawi wako serious sana kwa lolote wanalolifanya. Wakati wachawi wanafanya mambo haya, wanatoa majina ya familia yao wote, na tunaandika katika kitabu chekundu. Pia tunaandika hukumu zote katika kitabu cheusi. Lakini wewe umewafanyia ubaya gani hawa wachawi hadi walipe jina lako tuliandike kwenye kitabu chekundu? Usikate tamaa, ukija kwa Yesu damu yake itabatilisha hukumu zote zilizotamkwa dhidi ya maisha yako na itaondoa jina lako kwenye kitabu chekundu. Unapotembea katika hofu ya Mungu, shetani hutetemeka mbele zako. Kuna watu wengi sana wanajiita Wakristo lakini hawaonyeshi dalili yoyote ya Mkristo. Tulipokuwa wachawi tulikuwa na macho ya fumbo. Nilikuwa na macho 24 na niliyatumia kuona kila kitu. Niliona Wakristo wa kweli, Wakristo wanafiki na hata wapagani. Ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli, jua kwamba shetani mwenyewe pamoja na wachawi wanajua. Lakini ikiwa wewe ni Mkristo mnafiki, wao pia wanajua hilo, kwa sababu tuliona Wakristo wa kweli wakiwa na ishara. Uchawi wa Kihindi. Uchawi wa Kihindi ni muunganiko wa uchawi mbili, uchawi wa Kihindi na uchawi wa Misri. Ulimwenguni kote uchawi wa Misri ulikuwa juu ya uchawi mwingine wote. Kulikuwa na mfano halisi wa Lusifa katika mafarao wote, na nguvu hii ilihamishwa kwa njia ya urithi. Kisha ukaja wakati ambapo palikuwa na Firauni ambaye hakuwa na mwana. Kwa hiyo kabla ya kifo chake alichukua jiwe jeupe hadi mto Nile na kuchora juu yake maneno ambayo ni muktasari wa nguvu zote za uchawi wa Misri. Jiwe aloliacha lilishuka mpaka chini ya bahari, na miaka mingi baadaye katika idara ya uchawi wa Kikatoliki iliyo Vatikani, kama ni kikumbusho, Vatikani ni jimbo, walihitaji kuanzisha dini ya Kikatoliki katika Misri, hivyo Papa akamchagua Gadhi, kasisi alikuwa na cheo cha kuhani mkuu ambaye ni askofu. Walimpa utume wa kwenda kuanzisha fundisho la Kikatoliki huko Misri. Alipokuwa akienda Misri, alipita Asia. Alipofika India, alikuta uchawi wa Kihindi wa zamani, uchawi wa Kihindu unafanya kazi na kanuni ya utatu wa kishetani ya Kihindi ambao wanaita Brahma Vishnu Shiva. Brahma ni mungu wa muumbaji, Vishnu mungu wa ulinzi na Shiva mungu wa uharibifu. Baada ya kujua hivyo, alienda Misri na siku moja alikwenda kwenye mto Nile, na alipokuwa akifanya fujo, lile jiwe lililofichwa na Farao likatokea. Kisha akalichukua, akapata sentensi iliyokuwa imechongwa juu yake na kuichambua. Na kutoka huko alipata nguvu zote, nguvu za uchawi wa Misri. Kwa hiyo akaunganisha alichokuta India na kile alichokipata Misri. Na mchanganyiko huu ndio huleta kile wanachokiita uchawi wa India au uchawi K. Mieleka ilinipeleka kwenye uchawi wa Kihindi. Ilikuwa na nguvu ya Tarzan Engine. Mwanamume Kolwezi alinianzisha kwenye mieleka. Kwa kiwango hiki nitazungumza na wewe kuhusu tukio lililotokea wakati nilitaka kumuua baba wa mwana mieleka. Nikiwa Likasi, nilifanya kazi na pepo aitwaye Zagamu. Pepo huyu alinipa uwezo wa kutawala makaburi 9. Niliunganisha kutoka mlimani ambapo ameweka kile anachokiita Marian Domain of the Catholics kwenye Toyota. Mcheza mieleka wa Kinshasa alikuja Likasi ambako mapigano yangefanyika. Mapambano haya yalikuwa yakifanyika kuanzia Alhamisi hadi Jumapili, na kile wanachokiita mchezo mkubwa ungefanyika Jumapili. Hatukutoka Kinshasa peke yake, alikuwa na wapiganaji wengine, lakini ukilinganisha na wengine yeye alikuwa bora zaidi. Hivyo ndiye alikuwa amepangwa Jumapili ili kupigana na bingwa wa Likasi. Aliponiona aliniita na kuungana nami. Tulikutana, akaniambia kuwa nikimsaidia kushinda pambano hilo atanipa kiasi cha pesa atakachopata, na aliniahidi $400 na alikuwa tayari amenipa $100. Basi nikamwambia ili tushinde lazima tuzibe pande zote. Kwa hiyo mtu auawe na roho yake itumike kufanya hivyo. Nilimweleza kwamba kwa msaada wa roho hii itakuwa vigumu kwa mpinzani wake kuwasiliana na ulimwengu wa fumbo. Hivyo nilimwomba anipe jina la mtu fulani, na siku hiyo alinipa jina la baba yake. Je, ningefanya nini? Ni kwa uchungu mwingi natoa ushuhuda huu, ni kwa utiifu wa Mungu ambaye aliniomba nishuhudie na kwamba ninafanya hivyo. Ni uchungu sana kwangu kurudia mambo haya yote, lakini ili kutoa shukrani zangu kwa Yesu aliyenitoa nitafanya hivyo. Ilimbidi niende makaburini. Ilikuwa siku ya Jumamosi na nilifika kaburini, na pale niliweka kioo changu cha kabali karibu na msalaba juu ya kaburi. Niliweka mishumaa 12, kisha niliwasha mabua mawili ya cholai kuiondoa harufu ya kuungua kwenye umbo la bua yenye harufu kali inayotumiwa na Waislamu. Na baadaye nilichukua manukato na nikanyunyiza juu ya kaburi. Baada ya kukazia fikra na kuanza maongezi, mishumaa 12 ikawashwa. Baba anayezungumziwa aliishi Kinshasa, alikuwa mshiriki wa kanisa la Betheli. Nilikuwa hapo mbele ya kioo usiku wa manane nikiwa na kisu changu. Ilinibidi kutumia roho yake, na mara tu alipokuwa anaenda kuonekana kwenye kioo changu, nilikuwa naenda kumchoma kisu na kumuua. Kisha nikazingatia kuita roho ya baba huyo. Kabla ya kumuita, niliwaita kwanza roho waovu, roho ambazo zinashtakiwa kuua. Nikampigia simu Asmode, nikamtuma achukue roho ya baba huyo, lakini akaenda na hakurudi. Kisha nikamtuma Asdamo, naye akafanya vivyo hivyo. Nikampigia simu Doros, ilikuwa ni kitu kimoja. Kisha nikazingatia kumuita Kituta Murita, mmoja wa pepo wakubwa wanaofanya kazi katika ulimwengu wa Armstrong, na licha ya mwelekeo niliyompa hakuna kilichotokea. Bado nilikaza akili ya kuita roho nyingine, zote zilikwenda, lakini hakuna hata moja aliyerudi. Na baada ya majaribio hayo yote ya bure, nilijikita kuwaita Duke Macris na wa kuzimu. Kilichonipata usiku huu, hata ninavyozungumza na wewe, sijawahi kuelewa. Wakati najiandaa, niliona moto na mwali wa moto ulitua kwenye kioo changu na kilipasuka. Mimi mwenyewe nilisukumwa kwa umbali fulani na kuanguka upande wa pili, hata mishumaa yangu ilizimika. Niliposukumwa nilipitiwa na usingizi mzito na niliamka saa 12:30 asubuhi. Ilikuwa tayari ni Jumapili na nikatazama kioo changu kilichovunjika na kurudi nyumbani. Jumapili mwanamweleka huyo alienda kupigana na siku hiyo alipigwa vibaya sana. Siku moja baadaye aliugua na akapelekwa katika hospitali ya Dako huko Likasi. Katika kila ziara ya daktari jina la ugonjwa lingebadilika. Siku ya nne mwanamieleka huyo alikufa, na alikuwa alikijaribu kumuua baba yake Mkristo, alikufa yeye mwenyewe. Mpendwa katika Bwana, hata adui zako wangechimba mashimo na kuhakikisha ukiendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana Yesu Kristo, wataanguka kwenye mashimo yao wenyewe. Pamoja na mishumaa yangu iliyowashwa, hakika kulikuwa na moto, lakini kwa sababu baba huyu alikuwa Mkristo aliokoka, Mungu wake ni moto lao na ni moto niliouona unakuja, na moto wa mishumaa uliowashwa ulizimika kwa sababu ya moto halisi uliokuwepo. Mpendwa, ukimcha Bwana wetu Yesu Kristo, yoyote utakayojaribu kufanya juu yako Lusifa yatabatilika na hayatafanikiwa, na hata wale wote watakaojaribu kufanya shauri juu yako watashindwa, na yote watakayoyafanya yatawarudia wao. Tusome Wafalme wa Pili 6:16 hadi 19. Akajibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Elisha akaomba akasema, Bwana nakuomba, fungua macho yako nipate kuona. Ndipo Bwana akamfumbua macho yule kijana, naye akaona. Tazama, kile kilima kilichokuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliuzunguka Elisha pande zote. Basi Washami walipomshukia Elisha, akamwomba Bwana akasema, nakusihi uwapige watu hao kwa upofu. Naye akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Basi Elisha akamwambia, hii si njia wala huu si mji. Nifuateni mimi nami nitawaleta kwa mtu yule mnayemtafuta nami. Lakini akawaongoza mpaka Samaria. Wapendwa, tukiwa katika ushirika mkamilifu na Bwana, maneno yote yanayotoka vinywani mwetu yanakubaliwa na Mungu. Jua kwamba ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu ambao unalala chini ya shetani tangu anguko lake. Shetani anajua kwamba wakati wake ni mfupi, na katika upotevu wake anataka kuchukua kila mtu pamoja naye kuzimu. Shetani yupo kweli na kazi yake ni kuwapoteza wanadamu ili kuwatoa katika mapenzi ya Mungu. Nilikuwa na nguvu ya mabadiliko, ningeweza kubadilika na kuwa mbu, chura, bundi, mwewe, shomoro, mamba, nyoka na kadhalika. Lusifa alinipa hata nguvu ya kubadilika kuwa mwanamke na kusababisha watumishi wa Mungu kuanguka katika uzinzi. Nikiwa na shetani niliona utukufu wake, nikaona shirika lake na nikaishia kuhitimisha kuwa shetani ana nguvu. Hata leo natambua kuwa shetani ana nguvu, lakini Yesu Kristo ni mwenyezi. Ndiye anayemfanya shetani na washirika wake kutetemeka. Nakumbuka siku moja tulikuwa katika ulimwengu wa Tartarus. Tulikuwa katikati ya mkutano wa Lusifa na kulikuwa kuna shetani wa Togo ambaye alikuwa ametamka jina la Yesu kimakosa, na sisi sote tulikuwa chumbani, tulianguka chini na hata Lusifa mwenyewe alianguka kwenye kitake cha enzi na kujikuta sakafuni. Mpendwa, katika jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kuwa Yesu ni Bwana pamoja na shetani. Hatupaswi kumwogopa shetani ikiwa kweli tuko katika uhusiano mzuri na Yesu. Neema na iwe nanyi nyote mlio na Yesu Kristo kuwa Bwana. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi tu uendelee kufuatilia ushuhuda huu sehemu inayofuata, lakini pia usiache kusubscribe na kushare Shuhuda za Kweli YouTube, lakini pia share ujumbe huu na